Habari yako?
Nzuri.
Za saizi.
Nzuri.
Za saizi.
Nzuri.
Habari.
Nzuri.
So baby, hawa ndo ndugu zangu.
Yeah.
Jamani, mama si hayupo?
Eh, hayupo.
Si tumezaliwa saba.
Eh.
Vipenzi, huyu hapa ndo mme wangu mtarajiwa niliokuwa nawaambia ataleta posa.
We.
Mnamuonaje?
Huyu bonge la baba. Shemeji, karibu sana.
Asante. Mpo saba.
Eh, yani tunajiita Seven Sisters hapa.
Huyu amechangamka.
Yaani tunamaanisha kwamba kwenye uumbaji wa Mungu wa siku 7 basi umekamilika. Sasa tunashukuru Mungu, umemchukua Ijumaa, utakula biriani kila siku.
Yaani mpo wengi. Kwa wote mnaishi humu humu.
Eh, si ndugu.
Mnafanya kazi gani?
Kila mtu anafanya, kila mmoja na kazi yake. Ila tukuulize na wewe shemeji, unafanya kazi gani?
Uniulize mimi nafanya kazi gani?
Eh, shemeji.
Mbona huyu dada yako ni kama mshabi. Yaani sijakuelewa, uniulize nafanya kazi gani mimi?
Yaani tunamaanisha mdogo wetu asije akaja kwako akalala na njaa.
Kwa hiyo mimi mdogo wenu anakuja kufia kwangu.
Hajamaanisha hivyo. Hajamaanisha hivyo.
Ah, sasa mbona anasema yeye atakuja kufia kwangu?
Wewe ndio umemuelewa vibaya.
Mimi kwa sio muelewa.
Shemeji, mimi ndo dada mkubwa hapa. Ndio. Tunataka kujua unajishughulisha na nini? Maana ndugu yetu asije akaenda sehemu isiyoeleweka. Wasiwasi ndo akili.
Yaani sehemu isiyoeleweka kwamba unaona mimi nimekama sehemu isiyoeleweka.
Wasiwasi ni akili.
Mbona ndugu zako wanasema wana wasiwasi na Sasa kwa nini aseme mimi ana wasiwasi?
Wamechangamka tu kiasi. Ukizidi kuwazoea ndio utawaelewa.
Mimi mazoea na watu sifanyi nini? Sitaki. Yaani msijione mko wengi mkasema mko saba kwamba ni seven apostles sijui nini. Si tuko 12. 12 kama wanafunzi wa Yesu.
Shemeji mchachuko.
Mmechangamka. Hey, basi kwetu ni hot hot fire. Hey, eti nafanya kazi gani? Sasa kazi ya mtu inahusika nini? Wewe unaniuliza mimi nafanya kazi nini? Sasa mbona mnapiga kelele?
Kuna kosa jamani.
Kuna kosa sasa huyu mbona kama dada yako huyu mimi simuelewi. Yaani mimi mwenyewe sikilizeni, mimi mwenyewe nimechefuka. Unielewe
Shemeji umechangamka sana kuliko hata sisi.
Waongee. Waongee.
Tulieni, tulieni, kazi mtajua. Yaani cha muhimu amalize kwanza posa. Subiri.
Sikiliza.
Atamaliza kwanza posa mambo ya kazi.
Wewe usikimbilie posa, mwanaume mwenyewe hajielewi. Unaona anajielewa.
Sijielewi. Mimi sijielewi mimi. Hey, mimi sijielewi. Mbona
Jamani,
mimi sijielewi?
Jamani, hebu makaeni kimya. Hapa hata ndoani haijaingia.
Basi niondoke.
Mwanaume mwenyewe ndio hivyo.
Mimi mwanaume.
Wewe kwani una uko unataka kuolewa na uko
Ondokeni. Ondokeni.
Ondoka wewe,
Warudishe ndani. Warudishe ndani.
Nenda, nenda.
Kama wewe mweusi, wewe Wewe mweupe huyu anaonekana mgomvi.
Hatutaki matatizo.
Mimi niondoke.
Nendeni tu ndani niongee na dada.
Dada unaelewa?
Mimi niondoke.
Tokeni hapa. Ni mpole huyu akianza vurugu hapa.
Basi nendeni ndani, mimi naongea na Nendeni.
Warudishe ndani. Toka.
Mimi nitaongea na dada. Nendeni ndani. Mimi nitaongea na dada kwanza. Nendeni ndani. Naongea na dada mkubwa kwanza.
Lakini yeye ndo atakiwa aondoke.
Basi sawa, ngoja niongee na dada.
Nenda ndani.
Naongea na dada kwanza jamani.
Tatizo na wewe shemeji, umekuja juu mno. Umekuja hivi unawaka. Endeka ukifika sehemu za ugeni
Huyu ndo dada
Umekosea dada kumuuliza kazi. Yaani hilo ni swala la baadaye.
Subiri kwanza. Huyu ndo dadako mkubwa.
Eh, dadangu mkubwa huyu.
Unajichubua?
Hivi naona wewe mnakuja ndani ya mje mtonde ndani ukachana naye. Hataki huyu mwanaume sisi. Changanya.
Hi baby. Hi babes. Eh? Kwa bahati mbaya mi mwenyewe nimeoa, nina mke na watoto. Asante kwa kushiriki.
Umeanza vizuri kumwisho umeabananga shemeji.
Pumbavu.